Na jambo la mwisho kwa leo la kuzingatia kulinda mwenendo wako sahihi ni kuepuka maeneo ya marafiki wabaya. Wangapi tuna marafiki huko? Angalia watu uliojiwekea wigo katika maisha yako. Ni watu aina gani? Ni watu wa design gani? Wana mchango gani katika maisha ya wokovu? Wana mchango gani? Wana mchango upi katika maisha yako ya wokovu, katika ushirika wako na Mungu? Sina maana ya kwamba usisalimiane na watu ambao hawajamjua Kristo au wenye tabia mbaya. Lazima uwasalimie, lakini angalia, angalia. Jitahidi kuepuka maeneo ya marafiki wabaya. Maana yake epuka kujingeji, epuka kujiweka au kujiingiza kwenye mambo yao, kwenye shughuli zao. Hakikisha maisha yako hayawi na dosari. Mkristo, maisha yako yawe salama, mwendo wako uwe safi. Lazima uangalie maisha yako yasiingiwe na dosari. Ikifika mahali maisha yako yakawa na dosari, watu hawatakuelewa. Sasa na watu wanaokuzunguka ni taswira ya maisha yako jinsi yalivyo. Marafiki waliokuzunguka ndivyo watu watakavyokutambua kulingana na jinsi wao walivyo. Unakuta mlokole ni rafiki wa mcheza vigodoro. Mcheza vigodoro. Unajua kuna mambo ya ajabu sana, hasa mjini hapa Dar es Salaam kuna vitu ambavyo ni vya ajabu sana usipokaa. Ndio maana hapa mjini, kule nyumbani nimetoka kule, kuna watu walikujaga Dar es Salaam ambao walikuwa vizuri kiroho, lakini wamerudi wameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamerudi wameharibika kwa sababu mjini hapa kuna mambo mengine yanafanyika hadharani ya kipuzi, ya kijinga kijinga. Kwa hiyo usipokuwa makini, wewe ulishawahi ona wapi mama na mtu mzima na akili zake anacheza uchi? Anacheza vigodoro vingoma hivyo, yuko uchi. Mjini hapa jiulize haya maisha namna alivyo. Na unakuta huyo mama na watoto na ana mume nyumbani, na wewe huyo ndio rafiki yako eti unatembea naye. Mwingine anasema kumbe na wewe unafuatiaga. Si unaona unakutana naye huko mtaani, huko na safari zako, mara unashangaa wengine mabasi wamekodi mabasi wanatembea wako madiri, yani ni hatari. Ndio maana kila wakati tunatakiwa kujitakasa, kujisafisha unapotembea, kwa sababu hujui ni vingapi unavitazama vinaathiri ufahamu wako, vinaathiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila wakati unatakiwa ufanyeje? Kujitakasa, kwa sababu mambo yapo huko mitaani. Unaweza ukawa na safari zako unapita, ulikuwa huna hata, lakini adui alivyo mjinga ndio vinavyoendelea mjini hapa. Sasa usipokuwa makini, na wewe ni rafiki wa mcheza vigodoro, alafu unatamani mwenendo wako uonekane uko vizuri, unategemea mwenendo wako uwe salama, mwenendo wako watu wautazame kwa jinsi ya uzuri. Hakuna. Watu watakuona muhuni kama muhuni wengine, kama wahuni wengine tu. Watakuona hufai kama watu wengine wasiofaa, kwa sababu ya engagement ya marafiki ambao hawaeleweki. Mimi naambiaga pale kanisani, ukitaka kuwa rafiki yangu utakuwa rafiki yangu tena nakupenda. Kuna kijana mmoja nikawa namwambia, alafu kuna mazoea na mabinti akawa anafanya ya ovyo ovyo. Nikamwambia, aisee kijana, unaweza ukaona hapa naongea na wewe vizuri, lakini ukijichanganya dakika sifuri mimi nabadilika. Hatutaongea tena kama tulivyokuwa tunaongea mwanzo, kwa sababu tayari tulishakinzana. Wewe unafanya ya kwako asiyofaa, haiwezekani na mimi niambukize vitu visivyofaa. Haiwezekani. Tembea kivyako, chapa raba kivyako, Waswahili wanasema. Kwa sababu kila mmoja ana safari yake na kila mmoja anajua urefu wa maisha. Mimi naelewa wapi nakoelekea na naelewa wapi nilikotoka. Ugumu ambao naupitia najua mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa unaletea vitu ambavyo havina msingi, ambavyo vinaweza vikanirudisha kule nilikotoka, ni jambo ambalo haliwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uwe makini na watu unaojiengage nao, unaokuwa karibu nao.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, au kwa lugha nyingine huharibu mwenendo sahihi. Hayo mazungumzo mabaya yanazungumzwa wapi? Ni kwa watu ambao hawaeleweki, ambao na wewe unajaribu kujiweka karibu nao. Unakuta na wewe katika kuzungumza hako, nilishawahi kutolea mfano, ukikaa na mtu ambaye anatukana, hata siku ya kwanza kutukana utaona ni kitu cha ajabu anakifanya. Unatuambia wewe, mbona unatukana tusi kubwa hivi? Kadri unavyozidi kukaa naye, kama amezoea kutukana, kesho akitukana hautamwambia. Kesho kutwa na kesho kutwa yake utasema huyu ni wa hivyo hivyo, niishamzoea. Atatukana utaona kawaida. Atatukana utaona ni sawa tu, kwa sababu ni kawaida yake, niishamzoea. Halafu kesho yake mwezi ujao na wewe unatukana, unaona ni kawaida. Kwa sababu gani? Umekaa na mtu ambaye anatukana, anatukana kila siku kila siku, hatimaye tabia njema iliyoko ndani yako na wewe inaharibika. Unaanza kupata kitu ambacho unaanza kuona unajua kwa nini mtu anajikuta anafanya kitu kibaya ambapo wewe ukiona unaweza kujisikia kichefuchefu, unaweza ukaumia. Lakini yeye amewezaje ukifanya? Kwa sababu amekiona ni cha kawaida, kakichukulia kikawaida, ndio maana amepata ujasiri wa kukifanya. Unakuta mtu anafanya uasherati na anajua ni dhambi. Kwa nini unajua amefanya? Kwa sababu ametembea na watu ambao wana inspiration ya uasherati, wana influence ya uasherati, ambao sasa alipotembea nao ya kwanza wakaona kawaida. Anakuwa karibu naye hapo, unakuta kijana, unakutana na rafiki zako wanatembea na mabinti kila mahali anakoenda, unatembea na wewe unawasindikiza, anaambia twende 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 unisindikize kwa shemeji yako. Shemeji yako ulimlipia mahari, huyo ulimlipia mahali, wazazi hawamjui. Wewe binti, wazazi wako huyo hawamjui, hawamfahamu. Alafu na wewe twende unisindikize kwa shemeji yako. Sasa na wewe utaenda kwa washemeji wa rafiki yake ambao ni wahuni. Ya siku ya kwanza, siku ya pili utaona kawaida. Ya nne utasema kwa nini na mimi nisitafute wa kwangu? Tayari ulishaharibikiwa. Tumalizie na Zaburi 1:1. Neno la Mungu linasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. We ni mtu wa kukaa kwa watu wenye mizaa mizaa, unatarajia nini? Lazima mwenendo wako na wewe ufate mizaa mizaa. Kuwa serious na maisha ulionayo. Usifikirie wewe wokovu ni wokovu wa lele mama tu umepokea hivi hivi. Kupata huo wokovu ni neema. Kuna wengine mpaka leo hawataki kusikia habari ya njia ya Kristo, lakini kwa nini wewe umeielewa na umeifahamu? Kwa lazima uangalie, angalia, usije ukajikuta unarudi kwenye dimbwi, unarudi kwenye shida, kwenye changamoto ya mwanzo. Mwambie Mungu asante kwa neno lako. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Mungu ninakutukuza. Mwambie Mungu ninakuinua. Nimesikia e Bwana kile ambacho umesema na mimi. Nenda mbele za Bwana kwa namna unavyoona, kulingana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amesema na wewe asubuhi ya leo. Songea mbele za Bwana, sogea mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Tunakutukuza watoto wako e Bwana. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu sana na ni mwema sana. Hakika Baba unatuwazia mema, ndio maana unatufundisha haya. Umeweza Bwana kutufundisha na tumeelewa na tumefahamu.